Mdundovibe TV. Subscribe to my channel.
Wa tamko letu unabebwa na dhana hiyo. Hili jambo la maneno ya uchochezi tunapoamua kulikemea na kuliasa, hatufanyi kwa maskhara. Sisi kama viongozi wa dini tunaomba mlipe uzito unaostahili, kwa sababu yako mambo yanayoendelea kila tunapoyatazama tunapata hofu hivi. Ikitokea mtu anasema kitanuka, manake pata chimbika, maana kwa lugha yoyote haya ni maandalizi ya fujo. Na sisi kama viongozi wa dini hatuwezi kutamani kuona nchi hii ambayo ni nchi tumeipokea kwa wazazi wetu, kwa wazee wetu, kwa amani na utulivu, tukaitumbukiza kwenye matatizo. Tunawaasa wanasiasa wote. Lakini niseme tu kwamba kuna dhana, na nitumie nafasi ya siku moja mbili iliyobakia, wanasiasa wamekuwa wakitoa lugha zingine za kutukanana, kuvunjiana heshima. Ni vizuri wakaendelea kujiuliza, mwisho wa yote haya ni tarehe 28. Wenye kusema wamesema, si hoja mwanzo bali hoja mwisho. Na ndio hata Mwenyezi Mungu, sisi katika Uislamu tunaamini kwamba husnul khatima, mwisho mwema. Unaweza ukafanya mema mwisho ukaharibu kama mtu mjinga tu. Lakini kama umefanya mabaya huko nyuma, hafu huku ukafanya mema, Mungu atakutazama kwa yale mema uliyoyafanya.
Sisi tunawaahidi Watanzania wanaotuangalia ya kwamba tutasimama katika nafasi yetu kama viongozi wa dini kwa madhehebu yetu yote, Waislamu pamoja na Wakristo, kuombea nchi yetu ya Tanzania. Na nitoe wito kwa viongozi wenzetu wengine katika nchi yetu ya Tanzania popote pale walipo. Kazi yetu ya kuomba kwa ajili ya amani ya nchi hii haitaisha hata baada ya uchaguzi. Lakini kwa sasa hivi ni muhimu sana tuongeze. Mwenye kufunga afunge kuombea nchi yetu, mwenye kuhamasisha ahamasishe, lakini swala zima la maombi hatuwezi kuliacha. Tuliomba korona ikatoka, tutaomba amani.